Hani huyo. Bibi mke wangu, mbona kana unaona huzuni, kuna msiba? Naona unaniwaza bebi wako, nimesharudi. Fly basi tabasamu hani.
Kuchi, siku ngapi leo hujarudi nyumbani?
Siku ya tatu mke wangu, nimechoka.
Hivyo unanichukulia mimi mpumbavu sana, si ndio?
Hapana mke wangu, nilikuwa kazini.
Ehe. Ulikuwa kazini, si ndio?
Ndio.
Ni kazi gani ambayo wewe unaiongelea?
Kwani mke wangu kazi yangu mimi hujui nafanya kazi gani?
Kazi gani? Hiyo kazi yako ya umalaya, si ndio? Kuchi, wewe ni malaya na umalaya wewe ni ngozi yako, si ndio? Eh? Kila siku niongee naye swala hilo hilo. Sasa kwa taarifa yako, mimi habari zako ninazo. Huyo sijui Fatuma, sijui Wantumu, wao wote mimi nishawasikia na nishaambiwa. Sasa mimi sihitaji hata kugombana na wewe kwa sababu nitajiumiza mwili wangu na nitaumiza akili yangu. Ni bora nikaipumzisha nyumbani, mradi nijue nimeenda nyumbani kupumzika. Sijui unanielewa vizuri?
Tatizo nasikiliza watu mke wangu.
Ndo watu, bila watu mimi nitaishi. Kwa nini nataka nimsikilize nani?
Unaona? Unaona
Nikusikilize wewe? Wao kwa uongo wako. Kwanza viatu ulivyotoka navyo tangu juzi, sio hivyo. Leo unanirudia na mindala mimi nakuelewa vipi?
hivi mke wangu, kuhusu viatu, mimi kuna rafiki yangu niliagiana naye kama akifunga basi atachukua viatu.
Wewe.
Mimi mwisho wa siku ndio hivyo mke wangu, nimeondoka nilikuja na ndala hizi.
Sawa, atanichukua na mimi nataka kanichukua wewe rafiki yako.
Imefikia hayo.
Imefikia kama umeweza kutoa viatu hata mimi utanitoa. Sasa kabla hujanitoa nitaenda mimi kwake yeye.
Mke wangu, tusifikie huko.
Watu umeweza kutoa viatu na mimi nitoe.
Tusifikie huko. Mke wangu mimi nakupenda kishenzi. Mimi sio kama yule jamaa mjinga wale wanaosema mimi jini nikishinda mke wangu chukua. Mwisho wa siku atakwenda kumchukua kwa atakumwambia msamaha. Mambo haya mimi mke wangu siwezi nikakuweka hivyo. Bondi sijui kwa ajili ya mtu.
Bado hujasema.
Mimi nakupenda mke wangu.
Sikia nikwambie kitu. Leo hapa nilikuwa nakusubiria kwa hamu. Kama ungekuwa hujarudi leo muda huu, basi mimi ungeshanikuta nyumbani. Natoka. Kama hiyo talaka, kama hilo daftari utalileta baba. Sina muda wa kusubiria, nishakusubiria sana. Wewe sio muelewa. Wewe eti mke wangu naomba niseme mke wako nani?
Mke wangu naomba unisamehe bwana.
Mimi mkeo? Mimi tushaachana naye tangu juzi. Kaendelee nao, si wazuri, wanakufaa, si ndio? Warembo sana. Sasa acha na mimi nikamilikiwe na mtu afu nione. Sina kaa hapa ndio maana nichukulia simple simple. Mimi mwenyewe niko vizuri.
Mambo nafanya saa nyingine nafanya ujinga. Umalaya utaniua. Baba, ngoja niende kwa mwanangu Numbi, anaweza akanisaidia. Ngoja nimuwahi.
Wewe bwana vipi? Mbona ehe ya namna hiyo? Usalama upo kweli wewe?
Baba, usalama hakuna. Yaani ndio unatoka huko mwanangu spidi spidi kama nimetumwa hela za kwenda kununua sanda. Nilipokuwa na haraka nakwambia huyu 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 nimeavuruga huko.
Umefuga nini tena na wewe mbona tayari ushaanza mambo yako?
Baba, shemeji yako kawaka kama mtu anayepuliza pala panda. Jana sijalala nyumbani.
Sasa hujalala ndani, umelala wapi tena na wewe mbona unakuwa na mambo ya ajabu ajabu hivyo na wewe mtu mzima?
Yaani sikuwa ule mchungu, ule mtu sikatiki mwanangu, mwisho wa siku mimi nikaenda kulala. Unaona hizi ndala hizi zake za kwake yeye yule bishosi. Mimi nimechukua kwa sababu hadi viatu vyangu kavificha, anasema lala tena siku ya pili. Wewe unataka kunikia mimi msala kama wewe? Nikamwambia wewe huwezi kunikia msala kama huo, mimi mke wangu nampenda, huko nimekuja tu nimeteleza bahati mbaya, usinizoee sana.
Kwa kung'ang'ania tena nataka uishi pale pale.
Baba hatari, nakwambia hatari huko.
Sasa na wewe mbona unakuwa na mambo ya ajabu ajabu? Yule si malaya kabisa yule shankingine wewe. Unazamia zamia je, unaacha familia yako. Unajua shemeji anakupenda yule.
Afu unamfanyia mambo yako ya ajabu ajabu. Wewe una akili kweli kweli wewe.
Tusilaumiane kama hivyo ndugu yangu. Wewe cha kufanya sasa hivi twende tu kanisaidie tujue tunafanya ya mambo kwanza yaache hivi vitu vibanda vyako utakuja kuvitengeneza baadaye, maana vibanda unaweza kuvitengeneza muda wote saa yote.
Wewe naye punzi ya kweli rafiki yangu. Mimi nijua una miakili lakini kumbe akili zenye umetia chooni. Sasa haya niambie tupangiliane kabisa hapa. Naenda kuongea nini kule? Manake so naenda kule naenda kubwabwaja.
Kule ukienda wewe mwambie vipi? Bwana, huyu mtu mimi nilikuwa naye jana. Kazini tumelala wote. Maana mimi nilimwambia bwana nilikuwa na ndugu yangu mbishi, nilikuwa na ndugu yangu nimemtaiminga mpaka ingia ndani kasema ah, huyu ngoja nikamchukue kabisa ndugu yangu. Nije naye paka hapo. Ah, ndo atanielewa vizuri, lakini bila hivyo baba mtihani, wewe ndugu yangu ndo nilojua. Nitazilika.
Ah, kwa hiyo tumdanganye kwamba tulikuwa kazini wewe na mimi, si ndio?
Ndio ndugu yangu hivyo hivyo.
Hilo limeisha. Hilo limeisha ni kama hivyo yani mimi faster, mimi mwenyewe si unajua gambi mambo yangu na wewe. Au umenisahau?
Tondoke, tondoke, tunachelewa.
Pesa tu ninakusaidia tu yangu uweze ukadhirika.
Twenzetu.
Shemeji aondoke hivi hivi na sina unanikalia na wewe. Wewe nawe nini wewe? Nisaidie kupeleka peleka ya madude. Wewe na mimi tu damdam ndugu yangu.
Acha bwana
Niweke hapo bwana kwenye matako kuna wewe mbona unakuwa na haraka haraka hivi? Wezi wewe ingia.
hapa siku ngapi?
Hapo hapo bwana anakuja kumalizia baadaye.
Huyu.
Nini nawe? Sasa shemeji wapi tena na wewe mbona unakuwa hivyo?
Unaona? Ana masiala huyu kama nilivyokuambia, mke wangu ana masiala, ana masiala akisema kitu huyu.
Shemeji, nisikilize nikwambie bwana, kwanza rudisha kikapu iko nini?
Ili iweje? Kikapu hiki ndo nimetoka nacho kwetu. Na hiki hiki ndo nitakachorudi nacho kwetu. Kwa sababu unavyoniona shemeji mpaka muda huu, huyu mwanaume kanitoa kwetu na kikikapu. Na mpaka dakika hii hata siku moja hajasubutu hata kununua hilo begi. Begi tulomkuta nalo ndo tunajaza nguo. Mbona mimi nimeona nimwachie hizo nguo, huyu anayekuja atakuja kuvaa. Sina muda huo.
Sasa shemeji.
Ila hiki siwezi kukiacha.
Sikiliza shemeji nikwambie. Haya mambo yanazungumzika. Umeshanielewa? Ndio maana mimi huyu bwana akanifuata nyumbani ujue. Lengo na mazumuni kuja kuyasuluhisha haya mambo yaishe na wewe mbona unakuwa hivyo?
Mimi nilikwambia huyu ana masiala, anaondoka kweli. Haya, unaona? Anaondoka kweli huyu.
Kwa hiyo shemeji ulikuwa unasemaje?
Yaani umesikia shemeji? Haya mambo yanazungumzika. Kwa nini unataka kufanya hivyo na wewe?
Shemeji, naomba nisikilize. Ungekuwa wewe ungekubali au unarahisisha tu kwa sababu ni mimi?
Lakini usimsikilize mke wangu, usimsikilize.
Nimsikilize nini? Haya poa. Haya nawasikiliza. He, ongeeni. Mkimaliza nipate kuondoka. Kwa maana wewe rafiki yako hana anachojiweza. Na mstiri mimi tu nikupe naye habari zako. Kama mmekaa huko mmepangana nikupe ukweli wenu. Hana lolote, si chochote. Kanitoa kwetu na hiki kitenga na bado naondoka na kitenga changu. Mwanaume huyu.
Ndugu yangu, nimekuita hapa umwambie kila kitu, kama mimi jana na wewe tulikuwepo sehemu gani na mpaka sasa hivi tumetoka sehemu gani. Mimi narudi hapa kaniwashia moto, hanielewi.
Kwa hiyo wewe bwana mimi niongee kila kitu ukweli kabisa.
Wewe ongea kila kitu, usipige hata kitu hiko. Hata kitu kimoja. Wewe ongea, umwambie ukweli. Maana mimi haniamini ninachomwambia.
Nimwambie ukweli wote.
Wewe mwambie.
Ina maana yani nisiongee uongo tena, niongee ukweli kabisa wote.
Wewe ongea ukweli wako ndugu yangu. Huyu ana masiara, anaondoka kweli. Wewe mwambie kila kitu, usimfiche hata kitu hiki. Hata kitu kimoja. Mimi namjua huyu anaondoka kweli, mbona unielewi ndugu yangu? Wewe mwambie.
Umesikia shemeji? Yaani kusema za ukweli ukweli kabisa yani. Niongee ukweli.
Mwambie usimfiche hata kitu hiki. Hata kitu kimoja umwambie mimi haniamini. Na
Kusema za ukweli ukweli kabisa. Huyu bwana huyu. Ile juzi ile kweli tulikuwa wote ujue. Umeona bana?
Ndio.
Tulienda kule kuna itwaje kule? Sijui Msasani.
sasa ni kule.
Ndio.
Sasa Msasani pale ukipandisha kile kilima kwa juu yake kidogo kishuka hivi. Suna kuna wale madada madada wanakaga usiku.
Ndio.
Sasa pale bana kulikuwa na mdada mmoja bonke bonke hivi. Lina minyama minyama. Yepe! Huyu bwana kalipenda bwana.
Shemeji.
Hii sikaenda kumtongoza. Dakika mbili yule mwanamke bwana kweli limekubali bwana, kamfungia ndani tu. Ndio mpaka jana hajarudi huyu. Kwa hiyo msamehe bwana.
Kwa ina maana huyo alokuja kuniletea maneno alikuwa yuko vizuri kwa kila kitu.
Sasa shemeji, nashukuru shemeji yangu. Huyu kaenda kutafuta kwa nini? Ni mama mibonge, si ndio?
Tena bonge bonge kweli na kapumbavu.
Basi nisikilize shemeji, ushaongea ushamaliza. Mimi mwenyewe ni mnene sana. Tena sana. Ila ninachoshukuru ningepata mashemeji kama nyinyi angalau 10 tu. Kiukweli ningefika mbali sana kwenye ndoa yangu.
Kweli mimi mtakatifu shemeji. Mimi kwenye ukweli mimi naongea.
Sana. Nimependa shemeji yangu. Nimefurahi sana. Yaani shemeji yangu kiukweli sina hela. Laiti ningekuwa na hela ningekupa shemeji yangu.
Ndiyo shemeji.
Ila kiukweli naomba ukikaa na mwenzio mwambie hata mimi nimekamilika.
Ndiyo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unaona wewe.
Sasa niambia kweli. Nasubiri nini?
Sasa mimi kwani nimekosea?
Ana mwanamke mzuri kunizidi mimi, amlete ndani aje kuona vituko vyake. Ana nini huyu? Msitake niongee sana, niacheni.
Mke wangu usimsikilize Numbi, usimsikilize Numbi.
Mke wangu nini? Niache.
Sasa usisikize wewe vipi na wewe?
Shemeji, nashukuru.
My wife, usimsikilize Numbi, Numbi umefanya nini?
Nimefanya nini na?
Numbi, angalia kule anaondoka yule.
Sasa wewe umeniambia na wewe mbona tunachanganya hapa na wewe mbona?
Umekuja kwanza, nimekwambia wewe ukienda kule kila kitu sio kumwambia maneno hayo. Numbi meli zindegie Numbi.
Sasa wewe na wewe mbona unanivuruga? Kule umeniambia sawa nije kuongea uongo hapa sawa. Sasa hivi hapa nakuuliza wewe mwenyewe unasema ongea ukweli wote, ongea ukweli wote. Sasa mimi nishike lipi na wewe?
Numbi, nimekwambia kule uongee ukweli, lakini huo ukweli wa uongo. Wakwambia mimi na wewe tulikuwa wote, sio kwenda kumwambia mimi jana nilikuwa sehemu gani. Numbi, ushike lipi wapi? Angalia hata ushaharibu. Ushaharibu.
Kwa hiyo ndio kaondoka tena.
Anarudi.